Roho safi kabisa hapa Kenya, yani roho safi kabisa. Nakutajia watu ngapi? Tatu. Roho safi kabisa. Yaani ukiona huyo mtu bwana, usio na wasiwasi, ni mtu ambaye anaweza fanya ukue uwe tajiri, yani roho safi kabisa. Number one, Oria Msomali, kana Msomali uone, kana Msomali uone, utakuwa tajiri, utakuwa bonge la tajiri. Number two, Mkikuyu, Mkikuyu roho safi, Mkikuyu roho safi. Watu wanasema sijui ati Mkikuyu wa Mkikuyu ama Msomali anapenda Msomali mwenzake. Hapana, hizi ni kabila mbili ambazo roho safi kabisa. Sasa namba 3, Mkalenjin. Mkalenjin roho safi kabisa mzee, roho safi. Lakini hao wengine takataka, umbo maskini kabisa, roho chafu, haizi taka kuwa na gari, yani ana wivu, hata mademu wao wako na wivu, machali yao wako na wivu, blood fucking washenzi. No, wamekonda konda kabisa, hata wana afya, blood fucking. Peleka ujinga huko. Hata mimi nikaa na Oria, nikaa na Wakikuyu, nikaa na Wakale, blood fucking. Hatufeki maisha bana. Najua mimi huwa nakunywa chai hapa. Waonyeshe bana, hapa ni mimi wanakunywa chai. Unajua chai hapa ni pesa ngapi? Hapa chai ni bei. Wewe umezoea kukaa kwa vibanda, umejaza kinyesi kwa tumbo, tumbo yako imefura kabisa. Hata uwezi blood fucking tembea sehemu kama hizi, tembea sehemu za matajiri. Unajua ukitembea kwa sehemu za matajiri pia unakuwa tajiri. Ukitembea kwa sehemu za matajiri unakuwa tajiri. Mjinga pumbavu. Kata video malipia. Hebu hii ni mnyama bana. Hii ni mnyama. Hii ni mnyama mzee, hii ni mnyama. Usidharau, hii ni mnyama. Ama namna gani ndugu yangu? Mnyama hiyo mzee. Kata video malipia mzee.